Na kuona ulamaa, mambo yanaendaje?
Ushaanza na wewe mambo yako. Nini sasa? Nenda kwenye point bwana. Umenisimamishia nini barabarani hapa? Unasemaje?
Wewe naye punguza kupaniki. Nini shida baba? Utakufa mapema. Ukweli wa moyo wangu ni kwamba mimi usiku sikulala kwa kweli Salumu. Hii presha ya milioni 15 imenifanya nione hata ndoto za madeni za zamani zinaanza kunirudia. Hey.
Sasa asiyekujua wewe komba nani? Maana huyu asiyekujua wewe atakuwa mgeni wa mtaa huu. Maana wewe kila kitu unalalamika. Hata kama kungekuwa hakuna tatizo bado ungelalamika tu.
Hapana rafiki yangu bwana, hii ni serious unajua. Mtu akidaiwa milioni 15 Dar es Salaam, hata ukipita mtaani, kuku wa mtaani wanajua.
Da? Ila tuende mbele turudi nyuma. Hivi unajua Kimaro ana wiki mbili tu.
Hata mimi hilo ndo linalonichanganya kwa sasa, maana wiki mbili si kitu eti. Hata mtu akitafuta mchumba Dar es Salaam hii, wiki mbili haitoshi.
Kwa sasa Komba anaanza kupata wasiwasi. Hii inaweza kuvunja familia.
Hadi hapa Salumu, familia tayari iko kwenye moto. Yaani sasa tunaangalia tu kama itaungua au itaokoka basi.
Hey, I say. Hii kweli kali.
My lord.
A few moments later.
Kijana wangu Kimaro, hivi unajua nimefikiria sana kuhusu hili deni. Na mimi mzee, na mimi nimefikiria. Sasa wiki mbili ni fupi sana, we huoni hilo? Nililiona na ndio maana unaona yani niliamua kuuza nyumba yangu ya pili, yani kwa sababu ya hilo. Na sasa Kimaro, yani mimi nilalowaza sasa hivi, yani ninachomaanisha ni kwamba ukiuza kwa haraka huenda usipate pesa yote mara moja. Hilo nalijua, lakini sasa nitafanyaje? Nina hofu sana na jambo moja, yani ninafikiria kichwani mwangu, hivi Nadia na Musa hawana jambo lingine nyuma ya hili kweli? Una maana gani mzee wangu? Ni katika tafakari tu na kufikiria, wanaonekana kama wanataka kitu zaidi ya pesa.
Yaani Aisha, mwenzio mimi moyo wangu wa sasa umechoka. Jamani usichoke Chikunde, ndoa huwaga inakuwaga na mitihani. Lakini huu mtihani jamani Aisha, umeanza na siri kubwa. Yaani hii siri ndo inaniuma mwenzio. Lakini mbona kama tamati ya siri hii inaenda kutokea? Maana Kimaro ameahidi kurekebisha, si umeona mwenyewe. Lakini mi bado nina wasiwasi Aisha. Yaani deni la milioni 15 linaweza kuvunja maisha yetu unajua. Yaani na wasiwasi labda kuna kitu kingine eti kinakuja. Chikunde, kwani wewe unafikiria nini? Ninafikiria kwamba yani hivi kweli nilimjua Kimaro vizuri au nilijua upande mmoja tu? Lakini yani na wasiwasi Aisha, yani Chikunde, mimi kwa mawazo yangu usifanye uamuzi wa haraka. Yani vuta muda kidogo, vuta subra. Wajua subra yavuta heri. Kwa hiyo subiri kidogo. Nitasubiri Aisha, lakini sitasubiri milele. Yaani sitasubiri milele hata kidogo. Nitatafuta maamuzi tu.
Mrembo Nadia, wenzetu wazungu wenye rangi nyeupe wanasema my all time best friend. Mashallah, mtoto umeumbika weye, mbona sura yako kama vile umechanganya Usomali pamoja na Uburushi hivi. Wanichanganya mtoto weye toka zamani hizo.
Ai, ndio mie wananiita Nadia, mtoto wa mjini, mzaliwa wa Pwani. Haya, niambie umenitia nini? Twende kwenye pointi haraka haraka bwana, mimi na mambo mengi wajua eh?
Haya mama, basi ngoja tuende kwenye pointi tu. Nataka nikuulize swali moja la kirafiki Nadia.
Bila shaka uliza.
Yaani moyo wangu mimi ukikutazama una wasiwasi fulani hivi. Kwa nini unaonekana kama mtu anayejua mwisho wa hadithi yetu? Yaani wanajua kabisa haya mambo yanaenda kuishia wapi tayari.
Wewe naye unanichanganya akili yangu tu, unamaanisha nini?
Na kuchanganyaje na wewe mtoto wa mjini kabisa wewe? Okay, lakini basi sawa. Ni hivi, maana yake ni kwamba wewe unaonekana mtulivu sana kwa mtu anayepigania milioni 15 huko.
Bwana we, labda nimejifunza kuwa mtulivu.
Au labda kuna siri nyingine nyuma ya hili deni.
We kama waonekana mjuaji sana wewe. Waonekana wapenda sana hadithi.
Umejuaje mambo niyapendayo? Sema sasa. Lakini mara nyingi hadithi zangu zinakuwaga kweli.
Labda kifupi tu, Kimaro alikopa pesa, basi arudishe. Hiyo tu ndio inayohitajika.
Sawa mama, lakini nikitazama tu macho yako yanaonyesha kabisa kuna kitu kingine.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nadia, katika kumbukumbu zangu kuna jambo la muhimu sana ambalo hatukuliweka wazi jana.
Ndio maana mimi nikabaki kushangaa, he, hao watu mbona wamerudi kabla ya wiki mbili walizokuwa wamesema wameachia watu wajipange na kujitafuta.
Jambo gani tena jamani?
Labda sasa imefika wakati wa kusema ukweli wote tu. Jamani nyie, ukweli gani tena? Labda tu niliweke hivi, biashara tuliyokuwa tunaifanya haikuwa ya vifaa vya simu tu.
We bwana we, mbona mnazidi kutuchanganya jamani? Unamaanisha nini? Iko hivi, kwenye biashara yetu, hiyo biashara nyingine pia ambayo haikuwa ya simu peke yake, kulikuwa na mshirika mwingine. Bwana. Da, I say, hey, kweli kizaizai akitaisha hapa. Huyo mshirika ni mshirika gani?
Huyo mshirika ndiye aliyetoa mtaji mkubwa, yani alitoa sehemu kubwa ya mtaji.
Da, lakini jamani, mbona hata mimi pia mlinificha jamani? Kwa nini hamkusema tangu mwanzo ili nijue hilo?
Kwa sababu mtu huyo hataki kujulikana tangu mwanzo.
Ehe, haya ndio mambo niyapendayo mimi sasa. He, haya sasa, hapa ndipo sinema inaanza kuwa kali.
Haya, tukiachana na yote, huyo mshirika kwani yeye anataka nini? Anachotaka yeye ni pesa irudi au kitu kingine kitolewe.
My Lord.
Hey, hapa kwenye pesa hapo ni kizungumkuti. Labda tuende kwenye kitu kingine. Hicho kitu ni kitu gani?
Kwa mara ya mwisho nilivyozungumza naye, anataka kuzungumza na familia yenu moja kwa moja yeye mwenyewe.
Na kwa nini familia wakati mdaiwa yupo?
Amechagua familia kwa sababu mtu huyo anasema ana uhusiano wa zamani na familia yenu.
Subhanallah, hii sinema sasa hivi imeanza kuwa na vipindi kama zabuni za kwenye TV.
Huyo mtu jamani ni nani? Jamani, tusimtuambie tu tumjue jamani, huyo mtu ni nani?
Yeye alivyosema sio masuala ya wiki mbili tena, atakuja hapa kesho kabla ya futari.
Kesho tena. Astaghfirullah.
Hii sinema yenu kwa kweli mmekoleza hilo neno kesho jamani. He, kwa kweli mnalipenda, kweli mmelizoea. Na sasa naona kabisa hii sinema yenu imeolewa na neno kesho.
My Lord.
Lakini jamani, mtu huyo akija jamani, na kama mtu huyo akileta matatizo zaidi, kwani wewe uoga wako nini? Maana basi hapo ndipo ukweli wote utaonekana. Sasa una wasiwasi gani? Ndo vizuri aje alete matatizo zaidi, asilete matatizo zaidi, ukweli ujulikane, si ndo vizuri?
Hadi sasa mimi siwaelewi. Nataka kujua huyo mtu ni nani.
Ai, utamjua kesho babu.
Kwa muda wetu leo nadhani tumeishia hapo na tunaomba tuishie hapo. Tutakutana kesho kabla ya futari.
Oh my
Kweli Ramadhani ya safari hii, hey, kweli tumekamatika. Da?
Eh? God have mercy upon us.